Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya JamboKenya.
Najua kila mtu anapinga. Hili swala la handshake. Kuna watu wamesema kwamba umesikia, oh, kunafaa kuwe na handshake kati ya DP na deputy wake.
Na Rais Uhuru. Naam.
Haya, oh, handshake hapana, hatutaki. Sasa kile kilinishangaza ni kwamba juzi ni Murathe walikuwa wanasema, ukichambua jana gazeti, nakumbuka ukisema kwamba Murathe amesema hakuna haja ya handshake kati ya DP na
Sisi tunataka Uhuru afanye kazi yake. Murathe alisema wacha Uhuru afanye kazi.
Sasa pia upande wa DP wanasema sisi hatutaki handshake. Handshake ya nini? Handshake tayari imekuwepo. Tunataka tu DP aheshimiwe.
That's exactly.
So nani anataka hii handshake?
That is what Murkomen said. If I can quote, ni Murkomen ambaye alikotiwa hiyo jana akisema si hatuhitaji handshake. Mimi niko na swali. Handshake kati ya Rais UhuruKenyatta na DP ama ni handshake kati ya hawa viongozi watatu? Sasa tunazungumzia kwamba tutaona a complete pack ya naibu rais William Ruto, Rais UhuruKenyatta na Raila Amolo Odinga wakifanya kazi pamoja, kwa sababu iwapo inamaanisha kwamba kutakuwepo na handshake kati ya Rais UhuruKenyatta na Deputy President, ambapo sasa inahuzunisha kwa sababu we expect them to work together, manake walichaguliwa kama pact. Sasa lazima naibu rais William Ruto pia naye afanye kazi na Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, because tayari kwa Uhuru saizi, as Uhuru is standing as the president, ako na Raila Amolo Odinga, wamekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo wakati DP anakuja kufanya handshake nyingine, ina maana kwamba pia sasa anaanza kufanya kazi na Raila Amolo Odinga.
No. But what I think, hii handshake, I don't think Uhuru na Ruto wanahitaji handshake.
Wanahitaji nini?
Hao tu wale watu wanawasurround ni wanafaa tu wakalishwe chini.
What do you mean handshake? Tuanzie hapo.
Handshake ni kama kupatanishwa. Unaona, hiyo ni mapapatano, maelewano.
Sasa wakishaelewana, DP atakubali kufanya kazi na Raila?
No, kile nafikiria mi ukiniuliza, handshake inafaa kuwa ya Raila na DP.
Sio Uhuru na Raila.
Mi ukiniuliza, Mi nafikiria kunafaa kuwa na handshake ya DP na Raila kwa sababu ukiangalia ni kama hao wawili wanazozeana juu ya ya attention ya so mi nafikiria kwanza handshake ianzie kwa DP na Ruto, I mean DP na Raila, waseme tutafanya kazi, alafu akimaliza hapo State House tumekuja, tuko tayari kushirikiana, tuko hii nyumba.
I mean, sio Uhuru na DP. Wakwe pamoja pia. Attention ya Rais Amolo, ya Rais Kenyatta. Pamoja. Kwa sababu because what is as it stands sahizi, hao wanaosema wanataka hii handshake, ikitokea kwamba DP sasa amefanya handshake nyingine na Rais UhuruKenyatta, ajue tu kwamba sasa awe tayari kufanya kazi na Amolo Odinga, because Rais UhuruKenyatta ashaeka wazi anafanya kazi na Raila.
Yeah. Ndio handshake, ndio Kenya. #JamboKenya kwenye Twitter. Wewe unasemaje?